Tai Vision, ulipo tupo, twende pamoja.
Ama kweli cha kale dhahabu. Ni miaka mingi imepita tangu mapinduzi ya viwanda kuchukua nafasi yake, ambapo tunanufaika na mapinduzi hayo kwa kutumia vifaa bora na vya kisasa. Nakubaliana na kauli ya wahenga wanaposema cha kale ni dhahabu. Ni baada ya kukutana na muhunzi kutoka kijiji cha Nyalwela, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, ambapo anatumia vyema kalama yake katika kutengeneza nyenzo mbalimbali ikiwemo visu, shoka na mikuki kwa njia asili kama anavyoeleza.
Hii kazi nimeanza kitambo. Hii kazi sio ya mzazi wangu, nilirithishwa na mtu mwingine baada ya ufuatiliaji. Nimeanza 1990 nikiwa mtoto mdogo. Nikawa nafuatilia. Baada ya kufuatilia nimetengeneza vizuri. Kwa yule mzee aliyokuwa ananifundisha aliniachia nondo kama hii hapa, akasema ukifaulu nakupa nondo, tengeneza mwenyewe, anza mwenyewe. Maanake asikuanzia mtu mwingine, uiboreshe mwenyewe. Kweli siku ya kwanza ilinipa changamoto, nilitoa jasho kidogo. Lakini siku ya pili nikasema, mzee, sasa leo naweza, nondo yako ya jana nakulipa. Siku ya pili hii nondo sikulipi na natengeneza, tunaenda kuuza nini bidhaa. Ndipo pale pale nilianzia pale, ikiwa ni mwaka 1991. Mimi hapa nimechoma hizo nondo, ndio ziko kwenye eneo la kufulia. Sasa kama zipo kwenye eneo la kufulia, ni mfano unaweza ukaniangalia hapa, ilikuwa ni nondo nageuza kuwa kisu, si unaniona? Yaani kitengeneza hivi ni kwamba hivi visu tunatengeneza vinakuwa vya nondo, vile vile hivi visu ni vigumu kuliko vile vya bati. Bati haiwezi kuwa na makali kama hii nondo, si unaona? Maana hii nondo itakuwa na mgongo mnene, pia itakuwa na ubora wa miaka nenda rudi.
Hiki kwa mtu mwingine hawezi kuelewa, anasema mbona kitu kidudu kibaya kibaya. Hiki kinakata vyuma vyote ambavyo vipo hapa unavyoviona. Hiki ndio kinachokata. Hata ukikiangalia ni kibutu kweli kweli, hakiwezi kusema eti sijui nini. Kinakata vitu vyote ambavyo vipo hapa. Tunatumia nini? Zile shoka, sipiringi za magari mbovu, ndio ukikata na hii unakuja unapata shoka ambayo ni nzuri, imetengenezwa vizuri. We mwenyewe hata ukienda kwenye kuni Wasafwa tuka kisu singi.
Ni ipi siri ya yeye kuwa na ujuzi huu adhimu? Mwangonela anakiri kujifunza kutoka kwa mababu zetu, ambapo anaeleza nyenzo zinazotumika katika uhunzi na uajabu wa pampu inayotumika kuchochea moto.
Hii ni kazi ambazo babu zetu waliturithisha. Mimi hapa najinoma hata kupiga. Yaani kama huwezi kwa si unaona mwenyewe. Angalia. Najisikia na raha kidogo hivi unaponiangalia.
Hii wanatumia wanaume tu. Nadhani wanawake hawachongagi mipini, hawachongagi miko. Kwa hii hapa, hii hapa. Ila hii mama unatumia, baba anatumia. Hii hapa ninaomba kwa Wasafwa wanaofahamu Kisafwa, hii ni tuge ya kivwemera. Hizi hazitakiwi akina mama, zinatakiwa akina baba tu. Akina baba wanaotaka ulinzi nyumbani.
Hiyo tunatengeneza kutumia miti. Miti hiyo tunaichonga. Tulivyoichonga huo mti tunachukua ngozi ya kondoo inafunganishwa, labda tuiangalie.
Tunazalisha umeme sasa. Napofanya hivi mimi nipo kuzalisha umeme.
Sawa sawa.
Umeme unaotengeneza vile vyombo ili aendelee kuvitengeneza vizuri.
Sawa sawa. Licha ya ugumu anaokumbana nao katika shughuli zake, hajutii wala kukata tamaa, kwani anaifurahia kazi yake na kuipenda zaidi na kufanya kwa bidii kujipatia kipato, ambapo anaeleza kwamba anatumia nondo kubadilisha kuwa chochote anachotaka, ikiwa ni nyenzo imara na bora kupita kawaida.
Nageuka kuwa Kisu. Ukitaka nikutengenezee kale kanyengo kadogo na kutengenezea hapa hapa. Alafu vile vile vipo vilivyotengenezwa, iwe shoka, iwe nyengo, iwe nanilii, iwe mkuki, yani iwe teso, vyote mimi natengeneza, ni fundi. Hapa kinaelekea kukamilika kuwa kisu, ukakatia nyanya nyumbani au kitunguu au nyama ya kuku. Si umeona? Hapa nitakwenda kukinyosha. Nikiingiza hivi hapa kitaungua, kikiungua na kinyosha. Nikikinyosha najua tayari taratibu za kwangu zimeisha, imekuwa ni zana bora. Kutengeneza kisu hiki hakichukui muda, sio kwamba ni muda wa lisaa hata nusu saa. Nikiwa kwenye sehemu yangu vizuri kabisa, moto nimeweka vizuri na mpuliziaji yule anapuliza vizuri, anazalisha vizuri umeme, ni kama dakika 15 kinakuwa kimeisha. Lakini sio hicho tu, vitakuwa vimeisha vitu vingi. Tunanoa kwenye jiwe, hatunoi kwenye tupa. Tupa sisi zamani tulikuwa hatuna tupa, wale wazungu waliiga kwetu zile tupa, waliiga tunaponoa kwenye jiwe. Kwa hiyo sisi na wao wakaanza kuiga kwamba kumbe nyewe mnanoa kwenye jiwe, wao wakatengeneza nini? Tupa. Lakini sisi asili yetu ni jiwe, tunanoa kwenye jiwe. Anayenoa kwenye tupa vyombo hivi anafeli, kwa sababu tupa itamaliza kwa wiki moja, lakini jiwe, ubora wa hiki kisu ni miaka hata 10 inafika kuwa na makali vizuri sana. Hapa ndio nakausha kisu kiwe kigumu, kisiumbeyumbe. Kwa hiyo nimechimba shimo hili, nitakitumbukiza humu kwenye matope. Matope haya naweka maji. Nikiweka maji hivi, nitachukua hapo, kikiiva hapo kinakuwa cha moto, nakiweka humu. Nikiweka humu kinakauka, kisha nakisafisha, naenda kukinoa kwenye jiwe. Habari yako inakuwa ni kwenda kuchinjia kuku. Hapa ndio natoa matope haya sasa. Biashara kimegeuka, kumekuwa na rangi tofauti, ambapo mwanzo kilikuwa ni kingine na sasa kimekuwa na rangi nyingine. Kisafwa tuga mbale huomesha au inomesha, manake nimekikausha kimekuwa kigumu.
Je, unabaki na mtazamo wa kudharau ujuzi wetu wa asili? Mongonela anatamatisha soga kwa kutoa ushauri wake kwa serikali na jamii nzima kuenzi na kuendeleza teknolojia ya utamaduni wetu hasa kwa wanafunzi mashuleni.
Neno ambalo nataka niwasihi sana, kwanza ningekuwa na uwezo mimi ningefundisha hii kazi hata hawa wanafunzi kuanzia wale wa darasa la chekechea, kwa sababu vitu vingi vya kiasili vimepotea. Kwa hiyo mimi ningeanza na chekechea ili wale wa chekechea wale wananukuu vizuri, lakini mzee mzima ukimwambia bwana hii kazi na yenye inalipa utapata sabuni, hawezi kunielewa nikimwambia hivyo. Mimi hapo nyengo hii hapo nauza 15,000. Hii hapa. Hii itauzwa 15,000. Wewe kuja kuikuta 15,000 hadi umeenda kuiba au kudokoa. Sasa mimi udokozi nasema vijana wote acheni kudokoa, hizi ni kazi, mjiajiri. Aidha mje tuwafundishe, tufundishane.
Ulipo tupo, twende pamoja.